Tukiachana na hayo kwingineko, densi aina ya ballet ni densi ambayo inahusishwa na watu wenye hadhi ya juu, wenye viwango vya juu vya masomo na walio na uwezo wa kujimudu kila kuchapo. Densi hiyo aidha ni maarufu katika mtaa wa mabanda wa Kibra hapa jijini Nairobi, hususan miongoni mwa watoto wenye umri wa miaka 5 hadi 18. Kinachovutia zaidi ni kuwa densi ya ballet inawapa watoto wenye mapungufu ya afya fursa ya kujumuika na wenzao na zaidi kuonyesha ubunifu wao. Andin Kilemi alitangamana na watoto hao kutoka mtaa wa mabanda wa Kibra na kuandaa taarifa ifuatayo.
Densi ya ballet ni mojawapo ya densi zinazohitaji bidii zaidi, uvumilivu na subira. Densi hii si rahisi kama inavyoonekana. Kitambaa mkononi, maji kwenye beseni, ndiyo hatua ya kwanza kila wanapofika hapa. Hatua ya kuligeuza jengo hili kuwa sehemu ya mazoezi ya densi. Densi aina ya ballet ambayo mara nyingi aghalabu haihusishwi na maeneo kama haya, mitaa ya mabanda.
Dance ni ya kila mtu. Kila mtu ana urge na need ya kujiexpress. Si mtaa ndio ina dance, ni mtu.
Kwa utaratibu na ustadi watoto hawa wanacheza. Unapotazama kwa karibu, utagundua kuwa wale wa kike wana suruali rasmi kwa densi ya ballet. Miguu yao tupu ikiwa imesimama tisti kwenye sakafu, ikisonga kwa ustadi kulingana na mdundo wa muziki.
So there are so many activities in happen kwa hii space. The beauty of it is they are all for free and you do it at your own pace. So slowly tumeona, because we don't do exams and we don't focus on pushing children towards professionalizing the dance aspect of their lives, we've seen more children coming out and using dance as a tool of dialogue.
Miongoni mwa watoto hawa wapo wanafunzi wenye mapungufu ya afya. Gaylin, msichana mwenye umri wa miaka 14, alizaliwa akiwa na hali ya kuvia kwa neva maarufu autism. Ila hilo halimzuii kamwe kukatika kila muziki unapopiga.
2, 3, 4, open.
Christine ambaye ana umri wa miaka 6 kadhalika ni miongoni mwa wanafunzi wanaocheza densi hapa. Tofauti na wenzake, Christine hana uwezo wa kusikia mdundo unapopiga. Ni kiziwi. Ila miondoko inapoanza anakatika tena kwa ustadi zaidi. Mwalimu wao wa densi Mike Wamaya amekuwa akifunza densi kwa miaka 13 sasa. Lengo kuu likiwa ni kuwapa watoto nafasi ya kujumuika na wenzao pamoja na kuonyesha ubunifu walionao.
Unlike before, people thought arts education, for instance, skating, music, and the rest is not part of education but co-curricular activities. We decided to call ourselves Project Elimu, which is Project Education. So whatever we are doing is part of learning, and we learn every single day.
Kila mdundo unapopiga nyoyo hapa zinasisimka. Miondoko iliyo hapa bila shaka ni ya aina yake. Ndoto miongoni mwa watoto hawa ikiwa ni moja tu, kwamba densi hii ndiyo itakayowatoa katika hali yao ya uchochole. Baada ya kipindi cha kwanza cha mazoezi, tunaandamana na Christine hadi nyumbani kwao. Tunamkuta mamaye ambaye anasimulia jinsi mwanaye alivyoanza kujihusisha na densi ya ballet.
Siku nyingine nilikuwa na yeye hapa, akapanga hizo vitu zake ya kwenda ballet. Mwenye amempeleka ballet ndio sijui ni nani, hata mwenye amemwonyesha huko, ameanza kuenda peke yake kwa ukweli. Amekuja akapanga manguo zake kwa bagi yake. Sasa hao watoto wasichana wa nini? Hawa watoto wangu wakubwa, msichana mmoja akaniambia, "Mama Christine anapanga manguo anaenda wapi?" Nikamwambia wachana huyu mtoto, nitamfuata tu polepole nijui. Juu mwenye aongee hujui anaenda wapi, hata kama amekasirika hujui. Sasa nilikuwa nataka kujua mahali anaenda.
Christine aidha hakuzaliwa akiwa kiziwi. Mamaye Celine Atieno anasema ni hali ambayo ilimpata akiwa na umri wa miaka 2 alipougua ugonjwa wa meningitis ambao kulingana na madaktari ulimsababishia hali hiyo.
Akaniambia vile meningitis imempiga hivyo, anaweza kaa kipofu ama anaweza kupoteza nini, kutembea tena, kwa paralyze.
Sasa nikawaeleza, wakaniambia kama nataka ngoe tena nianze matibabu tena ingine, nianze mpya kwa hospitali za masikio. Sasa sio St Mary's. Sasa nikarudi hapa, nimejaribu kuenda hizo mahospitali, nimeenda Lions, sijapata usaidizi yoyote.
Atieno anasema kuwa japokuwa mwanaye hana uwezo wa kusikia, kujihusisha kwake na densi hiyo ya ballet kumebadili maisha yake na kupanua mafikra yake kando na kumletea furaha maishani.
Sasa ndio nataka ni kama nawezekana, naomba tu usaidizi kama naweza pata mwenye anaweza kunisaidia apate hiyo earrings. Kama natamani kuongea, jana ananionyeshanga, akikuja saa zingine ananionyeshanga earrings nakwambia nitambaia.
Atieno anawahimiza wazazi walio na watoto wenye hali kama ya Christine kuwaruhusu watoto wao kujihusisha na shughuli nyinginezo ambazo huenda zikawafaidi maishani. Andrine Kilemi, TV47.